Kwenye risala yenu mmezungumzia changamoto, nimezipokea na napenda nizitolee ufafanuzi na nizichukue zile ambazo hazina majibu kwa sasa. Kwa mfano, kuhusu ujenzi holela wa nyumba za ibada unaopelekea baadhi ya nyumba za ibada ya dini mbili tofauti kuwa sehemu moja. Hili ni tatizo na nakubaliana kwamba hii imesababishwa na kutokuwa na utaratibu mzuri wa mipango ya miji. Nimeshawaelekeza Wizara ya Ardhi kwamba sasa kuanzia sasa lazima nchi ipangwe. Lazima tuwe tuna matumizi bora ya ardhi. Kilimo kijulikane kiko wapi, ukulima uko wapi, makazi yako wapi, lakini sehemu ya makazi isiwe makazi peke yake. Watu wanahitaji kufanya ibada, watu wanahitaji kuzikana. Leo tunaanza kuishiwa na maeneo ya kuzikana. Kwa hivyo tutaendelea kuwasisitiza watu wa Wizara ya Ardhi waendelee kupanga mipango miji bora zaidi ili tuondokane na matatizo na changamoto hizi. Maeneo ya ibada, maeneo ya kuzikana, maeneo ya makazi lazima yawe bayana, na kama serikali, kama katiba inavyosema, nchi lazima ihudumie raia wake wote bila kujali dini zao. Kwa hivyo hilo litawezekana. Kuhusu kuzuiwa kwa vibali vya ujenzi hususan kwa nyumba za ibada, tutarekebisha utoaji wa vibali vya ujenzi, na nataka niseme tu, mkikutana na changamoto hii, naomba itufikie basi, msikae nayo peke yenu. Hakuna sababu kwa nini kisitolewe kibali maadamu mtu ana ardhi ambayo ni haki yake na ni miliki yake. Hakuna sababu mnapoamua sehemu hiyo kuweka nyumba ya ibada iwe ni tatizo. Ninawaomba viongozi wa serikali wako hapa, hili tulishughulikie. Wakati mwingine linafanywa na watendaji wa chini. Kwa hivyo tuliondoe tatizo hili ambalo kwa kweli halitusaidii zaidi ya kuweka chuki tu baina ya madhehebu mbalimbali na serikali yao. Kwa hivyo mimi ninaomba hili lishughulikiwe, na likishindikana katika ngazi hizo ninazosema, basi linifikie mimi mwenyewe. Elimu ya dini mashuleni. Nimesikia maelezo yenu kuhusu hili. Utaratibu unataka mtu afundishwe dini yake. Kwa hivyo hakuna sababu kwa nini mtu alazimishwe kuingia kwenye somo ambalo sio la dini yake. Hili nalo tutalitolea maelezo kupitia Wizara ya Elimu ili lieleweke kwa wote. Vibali vya kazi kwa watumishi wa dini kutoka nje ya nchi. Natambua kwamba kumekuwa na mlolongo na kumekuwa na gharama kubwa, na si kwa viongozi, kwa watu wa dini peke yake, hata watu wanaokuja kufanya kazi za kawaida wanakutana na urasimu mkubwa katika vibali, viwe vibali vya kazi au vibali vya ukazi, na gharama zimekuwa kubwa. Haya yote tunayatambua, lakini nataka niseme kwamba lazima kwa wale wanaokuja kutenda kazi kwa kujitolea, basi lazima iangaliwe kutomchaji mtu gharama kubwa wakati anakuja kujitolea. Hili tutaliangalia kwa kushirikiana na idara ya uhamiaji pamoja na idara ya kazi, kwa jinsi gani tutapunguza urasimu ambao upo, lakini vile vile tuangalie nani anastahili ya kupunguziwa gharama hizi. Uteuzi serikalini. Wakati wa kampeni nilisema kwamba mimi nikiingia madarakani, kwa kweli katika teuzi nitakazozifanya sitojali jinsia ya mtu au dini ya mtu au anakotoka mtu. Lengo langu ilikuwa ni kujaribu kuonyesha kwamba hatutokuwa na matabaka ndani ya nchi. Ukizungumzia Unguja na Pemba, hapo utakuwa umeweka matabaka. Lakini ukimaliza hilo utakuja hapa hapa Unguja utasema kuna kusini na kaskazini. Lakini na kwenye dini vile vile kuna dini nyingi na madhehebu mengi. Tukasema tutahakikisha kwamba sisi tunafanya uteuzi Kwa mtu kuwa na sifa za kazi husika. Kwa hivyo ninaelewa kwamba kwa wakati mwingine unaweza ukaona kabisa kwamba labda madhehebu fulani yana watu wachache serikalini. Ombi langu kwenu ni kwamba tusaidiane. Tusaidiane nipatie CV za vijana ambao mnaona wanafaa. Hili zoezi nilishawahi kulifanya, lakini naomba niseme tu kwamba wakati mwingine unaletewa CV ambazo hazifai. Sasa kama CV hazifai, matokeo yake ni kwamba hawa watu hawatochaguliwa kwa sababu ya ile utaratibu niliosema kwamba lazima mtu awe na sifa zinazohusika.
Hii ni Wasafi Media na mimi ni Rashid Ali, na kama tulivyomsikia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar katika hotuba yake katika mkutano huu na Baraza la Kristo hapa visiwani Zanzibar, ambapo amegusia mambo mbalimbali ikiwemo masuala ya udhalilishaji, lakini pia kuhakikisha zile changamoto zilizoainishwa zinapatiwa ufumbuzi. Nikiripoti katika eneo hili la kanisa lililopo hapa maeneo ya Sebleni Welezo, mimi ni Rashid Ali Wasafi News.